Lakini leo pia baada ya salatu nisha Kariakoo kwa marhumu Mustaqim pia kuna maulidi kama haya, sote tunakaribishwa. Na tarehe 3 ya mwezi wa 9 tunaalikwa katika maulid msikiti wa Mtoro Kariakoo. Tarehe 3 mwezi wa 9 tunakaribishwa katika maulidi msikiti wa Mtoro Kariakoo. Na vile vile tarehe 6 ya mwezi wa 9 tunaalikwa na Masjid Nun maarufu hapo kwa Mpogo, ndugu zetu hapa natualika vile vile tuhudhurie maulid baada ya salati isha. Alhamdulillah, kwa tawfika Mwenyezi Mungu tumemaliza maulidi yetu. Yanayofuatia hapa ni mambo muhimu mawili, na la tatu tutaambizana baadaye, ni mauidha na tupate na dua. Ni wakati muhimu sana sasa umefika tuweze kufaidika na tulichokifanya. Yuko hapa mbele yetu Alhabib Said Jafar Sadiq na ndugu yake Alhabib Said Salih Al-Arif. Tuko naye hapa Said Hamad Ismail. Yeye si mjaji sana Majohe, lakini leo nimefurahi zaidi kwa tumempata katika maulidi yetu. Na nilikuwa nataka Habibu uje mwiko uje maulidini kwetu Majohe, alhamdulillah. Zamani uliwahi kuja mara baada moja moja, hata katika hijiria umewahi kuja pia, lakini mara moja moja. Si hapa, mara moja moja. Huyu ni mtoto wa Alhabib Said Hussein Badawi. Kwa hiyo leo tunao wote hapa, lakini alokaa juu ya kiti tumuombeni Mwenyezi Mungu ampe afya yake uzuri. Ni Said Muhammad Badawi. Ambaye ndio mlezi wetu. Mambo yetu mengi hapa anazirekebisha yeye na kuzivumilia na mambo kama haya. Kuna tena nadhiri. Inshallah tuna Amir, tuna Kulate, tuna Jamalain na tunaye Kulate, lakini tuna nadhiri pia mwingine. Said Jafar Al-Habib, kwa ruhusa yako ningependa kijana wako mmoja aarifishe msafara wako, kisha na Al-Habib Said Arif vile vile ningependa pia kijana wako mmoja aarifishe msafara kwa uzuri zaidi inshallah taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa. Kwa amri ya mashekhe zetu wawili walioko hapa Kinarani, nimesimama kueleza msafara wetu ambao kwamba ni msafara wa kila mwaka, na tuko na Ustadh Ahmad Shirazi, tuko na Ustadh Sufi, tuko na Said Hussein bin Arif, na tuko na Ustadh Luqman, na kuna Ustadh Uthman, na mimi mwenyewe ni Ustadh Awad, na tuko na watu wa Indasaki tukiwa na Suleiman, kuna mmoja anaitwa ni Dokta na nani mwingine Dal. Nafikiri huo ndio msafara tuliofuatana sote kupitia mashehe zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie na safari zilizobakia inshallah tukamilishie inshallah. Nataraji tumetekeleza inshallah.
Na tunaye hapa ndugu yetu Said Ali bin Said Muhsin Abu Alama, amekuja alhamdulillah. Na ndugu yetu mpiga picha yule pale, babake ni sahibi yetu sana, Gicha maarufu sana kwa jina hilo tu anafahamika, lakini tuna ndugu yetu Abu Said Uthman Khalifa pia. Alhabib, tunao maimamu wengi wa misikiti yetu ya Majohe. Juma nani? Ametaja. Sasa ametaja. Said Hassan Almuitaba, Said Arif, alhamdulillah. Na tunao wengi, lakini ningependa kumwarifisha huyu bwana mmoja. Hebu inuka bwana. Huyu bwana ametoka Kongo, Goma, sehemu za Kongo, amekuja kuhudhuria maulidi haya tu, mbali kweli kweli.
Maulidi Bwana Mtume Muhammad yanakusanya watu huku na kule. Tunao maimamu wengi wa misikiti ya Majohe, tunao waalimu wengi wa madarisi ya Majohe. Tukianza kuwarifisha tena ni halbandi nyingine, na tunataka tupatilize muda tupate mengi kutoka kwa masada, tupatilize. Lakini vile vile naona kuna kundi kubwa la Sheikh Yusuf Kidagu liko pia hapa kutoka katika zawe yake. Nimefurahi kuwaona, inshallah taala mfikisheni salamu zangu kwake, na maiki hii namwachia Said Jafar, yeye ndio mwenye maiki yake hivi sasa, nikikaa mimi nakaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wala. Amma ba'du, sasa ni wakati wa lengo la Maulid, ni wakati wa kupata faida. Alhamdulillah, tuna mashekhe, tuna walimu, tuna ndugu zetu, tuna wazee wetu ambao wako hapa. Mwanzo Alhabib Said Muhammad Badawi, yeye ndio mzee kwa sisi, ndugu yetu na ndio mzee hapa. Inshallah yeye ndio atakuwa wa kumalizia. Tuna Habib Ibn Sumait ambaye yuko hapa, na ndugu yetu Said Swaleh Arif yuko hapo, tunaye Ustadh Ahmed, tunaye Ustadh Sufi. Wote hawa ni wazungumzaji ambao watu watapata faida kutoka kwao, lakini kwa tangalia katika wao watatu tukipata itakuwa tumefaidika inshallah taala. Kwa tuombe Alhabib atufungulie, Alhabib Ibn Sumait azungumze, kisha Said Saleh Al-Arif, kisha tumalize.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika nikisema si mzungumzaji itakuwa sikusema haki, labda niseme kwamba si mrembo wa kuzungumza na wala nakuwa si zungumzi sana, lakini itakuwa ajabu sana kwa husnu dhann ya ndugu yangu kiumri, kidaraja na kuwa ami yake, lakini kiumri ni ndugu yangu na kiilmu pia ni mwalimu wangu. Kwa husnu dhanna yake yeye nisiweze kusimama, hapana, itakuwa sikumtendea haki. Tupo katika maulidi ya kumsherekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Himbil habibi Muhammadin wa dhawihi innal huyama lihubbihi yurdihi ya ashikan dhata alhabibi wa husniha in mata jismuka falhawa yuhyihi abdun tawassala bin nabi wa alihi fabihubbihim ya rabbi la tukhzihi. Tayru lhana walmuna tagharrad bilmustafa fardi mukhtamad bahaka qad faqa ya Muhammad ya shafi'a nnasi yawma qad nawaraka Allahu ya jamil fahaza taqwaka man abad fa anta nurun wala mathil man i'tana fika qad rashad wa bisajaya bila adad. Mimi siku moja niliwazingatia Ustadh Jafar hawa mashuara, nilikaa nikawazingatia sana jinsi wanavyotunga zile shairi zao, nikawaangalia kwamba hawa wa kwetu wanaingia katika lile fungu ambapo kwamba linasema washuarau yattabi'uhumul ghawun. Kwenye Qurani hawa shuara sifa yao kila wakiwa katika uwanja wao yahimuna, au sio bwana, huwa wanakhimu, na kwa hakika huwa wanazungumza mazungumzo ambayo kwamba si ya uhakika, na wale wenye kuwafuata pia wakaambiwa na wao ni wajinga pia. Utakuta mshairi anakwambia Umm Kulthum na mashairi yake anasema, haraa alhubbu sukara mithlana kam banaina min khayali. Akazungumza ile mashairi yake mwisho wa dhahikna dhihka tiflaini wa adana, mwisho fasabakna dhillana, yani furaha wao ziliwazidi njiani, wakacheka vicheko vya watoto wadogo, basi walifanya mashindano mpaka wakashinda kivuli chao. Sasa wewe nakuingia kwenye akili kwamba wewe unafanya mashindano mpaka kivuli chako kipite, lakini ile aya ikaja istithnai, illa alladhina. Nadhani hapa wenye kusoma hizi Qur'ani mashallah mafundi zaidi wanajua, ikaja istithna wakavuliwa. Sasa mimi nikamsoma mzee wangu mimi katika lile gurupu la kuvuliwa, na yeye yumo. Aya inaendelea sana, sitaki nisome, nikitoka nje nikaambia mwezi kumshia mtu bwana kusomea mwenyewe aya hajui, kwa hiyo nijijue kipimo changu. Nikamwangalia mzee wetu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa bisajaya bila adad. Sajaya katika vipawa, kwamba Mtume Muhammad ana vipawa ambavyo havihesabiki, lakini wamevuliwa wale walioamini na wakafanya mema, wakaambiwa wao. Lakini Hasan bin Thabit alilia alipoteremka ile aya baada ya kuja istithnai, akaona alhamdulillah, kumbe sisi tume nini, tumetolewa. Sasa nikaona na huyu mzee wetu anamwambia Mtume wa bisajaya bila adad, kwamba Mtume ana vipawa haviwezi kuhesabika. Na kasida hii mwenyewe anasema alitunga katika Rawdatu min Riyadh jana pale Madina. Basi nikakaa nikafikiria, kwanza nikapata katika Sabari ule mlango unaoingia malaika siku zote 70,000 unaitwaje? Kila anaingia hatoki. Baitul Maamur. Mwenyezi Mungu kuanzia aumbe Baitul Maamur unaingia malaika 70,000 kila siku, na kila anaingia hatoki. Unaweza ukashika kalkuleta ukafanya hesabu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Hakuna istithnai, ni malaika wote. Sasa wewe shika kalkuleta alafu pige mahesabu hawa malaika wanaoingia katika Baitul Maamur huo kila siku 70,000 wanaingia, na wote humswalia Mtume wa bisajaya bila adad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kukunyishwa wewe katika haudhi yake special. Ukinywa wewe hutoshikwa tena na kiu maisha yako yote. Wabisajaya, jamanini, tumswalie Mtume sana kwa wingi, na kumswalia Mtume inatakiwa insafi, na kwa hakika hapa wapo wenye kuzungumza vizuri, lakini wabisajaya bila ada tukizungumzia tutakesha hatuimalizi. Kwa kutekeleza amri ya kaka yangu kwa umri kidaraja mwanangu, naona niishie hapa, niwaachie mabingwa kuzungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Baada ya kuyasikia maneno mazuri matamu kutoka kwa ami yangu Alhabib Alsayid Umar bin Sumait bin Alhabib Hussein Badawi, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ambarikie na atujalie Ni wenye kunufaika na wao fi dunya wal akhirah. Na leo baada ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia tumekuwa na shughuli muhimu kubwa ya kijana wetu, rafiki yetu Al-Ustadh Sadiq, ambao kwamba tumemfungisha ndoa, na kufungishwa ndoa ni maana yake amehama kutoka upande ule ameingia upande huu mwingine. Kwa hivyo ni lazima ajue yeye sasa si tena yule, sasa ni huyu. Ajue sasa ameingia kwenye daraja nyingine, sasa ni mtu ambaye kwamba yuko na majukumu, sasa ni mtu ambaye kwamba yuwapambana na maisha yaliokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu ambarikie katika harusi yake, Mwenyezi Mungu awahifadhi katika ndoa yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku dhuria waliokuwa wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie dhuria watakaopatikana iwe ni manufaa kwa wao na ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhara ya Maulid ni hii tulioisikia ya kumtaja Mtume, na jana tulijaribu kueleza ashrafi badrin fil kauni ashraq. Leo tutaeleza kipande cha pili, akrami da'in yad'u ila alhaq. Katika sifa ya Mwenyezi Mungu aliyomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni pale alipomwambia ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Na al-Imam Ali al-Habshi baada ya kutuletea mtume ulimwenguni akatwambia ashrafi badri fil kauni ashraq. Jana tumeeleza ashrafi, tumeeleza ni nini Badri na kwa nini mtume kufananishwa na Badri, ni kuwa mwangaza wake uenee ulimwengu mzima, na mwangaza wake ni wa nini? Ni wa hili la mbele. Akrami da'in yad'u ila alhaq. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mlinganiaji mtukufu zaidi alowalingania watu kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ametanguliza kwanza akrami, karimu. Kutanguliza akrami yaonesha katika hiki kitu cha dawa ndani yake mpaka uwe wewe ni karimu sana, na ni karimu wa kila kitu. Wewe ukiwa ni adai ila Allah au adaiya ila Allah, ni maana uko tayari kukitoa chochote kwa upande wa dawa. Ukiwa wewe ni dai ila Allah, lakini wapenda kuziwia, bado hujawa ni adai ila Allah, mpaka uwe ni karimu. Karimu katika ilmu yako. Wewe ni adai ila Allah, usiifiche ilmu. Ilmu haifichwi. Kinachokustahiki kuzungumzwa chazungumza, ikiwa ni cha kheri ni kukiamrisha, ikiwa ni cha shari ni kukikataza. Lazima uwe ni karimu katika nini? Ilmu yako. Karimu katika mali yako. Wewe wataka kuwa ni adai wa kisawasawa, kubali kutoa sana kuliko kupokea. Si dai yule ambaye kwamba atafanya dawa na malengo yake ni kuchukua kuliko kutoa. Hapo dawa kidogo haijalingana. Dawa Ni kile ulichokuwa nacho wewe ndio ukitoe uwape watu. Kwa ajili wewe ni mfano, wewe ni mfano mkubwa. Haitokuwa sawa mfano kama huu uende pahali wewe wafanya dawa, lakini baada ya dawa watafuta cha kupewa. Tumetoka mbali, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Wacha watu wakupatie mwenyewe, sio wewe utake kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake yote asema nini? Wama sa'altukum alayhi min ajri in ajriya illa ala Allah, mimi sitaki malipo katika dawa yangu, ujira wangu watoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Ndio Al-Imam Ali al-Habshi akatanguliza kilma cha akrami, lazima uwe karimu, na karimu huja kwa maana nyingi. Karim mali, rizqan karima, manake nyingi. Kauli, kaulan karima, manake laini, kauli laini tamu. Sasa ujipambe na kila sifa iliyoko kwenye nini? Karamu. Na katika karamu kubwa ambayo kwamba mtu ataka ajipambe nayo katika dawa ni karamu ya ihtimali, kuvumilia. Hakuna kazi yenye ugumu kama kazi ya dawa. Ukitokuwa karimu na ukavumilia ndani ya dawa, huwezi kufanya dawa. Leo utaona wangapi wafanya dawa baada ya miaka wameacha. Kwa nini? Nimetukanwa, nimeshambuliwa, sikuheshimiwa, sikupawa cheo changu, hawakunijua mimi nani. Wewe ni adai ila Allah. Wewe wataka akujue ni nani? Au ni hawa wanaofanya dawa? Hawa wataka uwafahamishe tu, lakini akujue kuwa ni wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika ukubwa wa dawa ni ule dawa ambayo kwamba utaifanya uko tayari kuitolea nafsi yako, uko tayari kuitolea cheo chako, uko tayari kuitolea daraja yako. Kuna udai mkubwa kuliko mtume? Hakuna. Mtume alipopewa wahi, kwa ufupi, wenye kuzungumza tunao Al-Habib Said Jaafar atazungumza, kisha tuna Said Muhammad. Hawa si tutabaruku, lakini sababu wenyewe spika ikiwa yapata vizuri ni shatu huwa mzuri. Mtume alipopewa dawa, alipopatiwa wahi, akaambiwa iqra, aliteremka akaja kwa nani? Kwa Khadija. Mambo marefu. Khadija akamchukua Sayyidatina Khadija radhiallahu anha akampeleka kwa nani? Waraka. Akamweleza Waraka kile kituko kilotolewa. Waraka akamwambia, mimi nina uhakika huyu alomjilia mtumi ni Annamus, ni Jibril, na huyu atakuwa mtumi. Lakini alipomwambia hivyo, kabla hajaanza da'wa, alimwambia nini? Laitani kuntu janaban, natamani niwe ni barobaro mwenye nguvu wakati watu wako watakapokutoa. Hajaanza dawa huyo, Yuwapatiwa bishara kwa wendo kupambana na mambo. Mtume akashtuka namna gani alivyoishi Maka na namna gani watu wa Maka walivyompenda na namna gani watu wa Maka walivyomsifu. Wakamuuliza, awa mukhrijiyahum, je, hawa watu wa Maka kweli watanitoa? Je, hawa watu wa Maka kweli watanipinga? Je, hawa watu wa Maka kweli watanipiga? Waraka akamwambia Mtume, hakuna yoyote atakuja na jambo kama ulokuja nalo wewe, ila atafanyiwa uadui, ila atafanyiwa nini? Hapo Mtume hajaanza dawa. Kisha twajua mambo yalompata Mtume wakati miaka 23 katika utume wake, miaka ya Maka na miaka ya Madina, lakini aliregea nyuma? Hakuregea, alipambana Mtume.
Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi. Hii ndo da'wa. Ndo Alimamu Ali al-Habshi akasema nini? Akrami da'i, so afsahi da'i. Kwa sababu mtu afsahi huwa akitoa kilma, mashaallah, masikio yote yainuka yamsikia yeye, lakini ni karimu katika da'wa yako. Akrami da'i yad'u ila alhaq. Mtume akafanya da'wa mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia kufika wakati uko tayari kuiangamiza nafsi yako. Na katika Suratul Ghashia tunapoisoma Qur'ani, Mtume alipoambiwa afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila kaifa sutihat wa ila afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai wa ila al-jibali wa ila al-ardi. Baada ya kutajwa zote hizo akaambiwa nini? Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kabla ya kuambiwa fadhakir, alipatiwa mifano huko nyuma. Mfano wa kwanza aliambiwa afala yandhuruna ila al-ibili, wewe dai utakawe kama ngamia. Soma sifa za ngamia, namna gani inayotahammul, kubeba, kuvumilia, kusaidia. Kwani mambo ya ngamia marefu, si wakati wake. Wewe dai wataka uwe kama mbingu. Mbingu huleta manufaa kwa watu, na wewe dai utaka uwe na manufaa unawaletea watu. Wa ila samai kaifa rufiat, we namna gani utainuka wewe na utawainusha watu, uwe ni maslahi kwa watu, si madhara kwa watu. Wa ila aljibali, wewe dai utaka uwe kama jabali katika misimamo, usitetemeke. Siku hizi wenye kufanya dawa kidogo watetemeke, uwe kama jabali, mwambia piga tu, ushfuq ala rasi la tashfuq ala aljabali. Ule mmoja kwenda kwenye jabali, piga kichwa jabali, utanitambua jabali, utanijua wewe, nataka sikia kichwa chako, lakini jabali liko pale pale. Kwa hivyo wewe dai itakuwa kama jabali, kisha uwe ni kama ardhi. Maana mwenye dai utatukanwa, utapigwa, utakanyagwa, utapakwa matope, utatiwa maji, lakini kuwa kama ardhi. Ukiweza kujipamba na sifa hizi, ndio hapo sasa simama fadhakir. Ukiwa huwezi kujipamba na sifa kama hizi, wewe bado huo hujawa fadhakir, hujaingia huko wewe. Jipambe kwanza. Kwa hivyo Mtume katika watu waliofanya da'wa wote, hakuna mtu mtukufu zaidi kama nani? Akrami da'in yad'u, alingania kwa alhaq. Alhaq ni kwanza ni Mwenyezi Mungu, ni ismu min asma'illahi ta'ala. Mwenyezi Mungu ni aitwa alhaq, alingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa yatuonesha kuwa da'wa yako unaoifanya siku yote isitoke kwenye malengo ya Mungu, isitoke kwenye malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue dawa unamfanyia ni Mwenyezi Mungu. Alhaqi ni kilima kilokusanya maana mingi, na ukitaka enda katika usome katika Qur'ani tu, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw. Hii haki ni nini? Ina maana mangapi haki? Katika hayo maana yote ambayo kwamba haki imekusanya, Mtume ndio alikuwa akrami da'in yad'u ila alhaq, ndio mkarimu zaidi wa wenye kulingania, ambayo kwamba walingania kwenye haki. Na hakuna ikhwata iman kazi tamu kama kazi ya dawa. Kazi ya dawa ni kazi moja tamu sana, na utamu wake ni upi? Ni kwa wewe wamwakilisha Mtume pale Mtume alipokuambia balighu anni walau aya, balighu anni. Wakati ukisimama wewe wafanya dawa, Wewe wamwakilisha nani? Mtume Muhammad. Kwa ajili ile kazi amekuja nao ni Mtume. Aliondoka amewaachia ulamai, na ulamai ni wale wanaofanya dawa. Ikiwa kuna utashrif ya kuwa wewe wamwakilisha Mtume, kwa hivyo wakati wowote utakapofanya dawa ufikirie kuwa Mtume uko mbele yako yuwakusikiza. Je, lile unalolisema katika dawa uko tayari Mtume alisikie? Ikiwa uko tayari alisikie, basi wewe ni dai. Ikiwa huko tayari, basi wewe si dai. Kwa hivyo dawa ni kazi ya Mtume, tumeachiwa sisi, tusijiharibu. Tusijiharibu kazi ya dawa. Dawa si kushambuliana, dawa si kutukanana, dawa si kufanya mambo ambayo kwamba hayako katika misingi ya dini. Dawa ni ile aloishiria Mwenyezi Mungu katika Qur'an aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun. Ndio lengo la da'wa, si kumkimbiza aliyoko karibu, ni kumkurubisha aliyokuweko mbali. Wassalamu alaikum wal afwa minkum, afwan kurefu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumesikia maneno mazuri, maneno ya faida kutoka kwa ami yetu Alhabib Said Ibn Smith pamoja na ndugu yetu Alustadh Said Saleh Al-Arif. Na sisi hatuingia kwingine, tutaingia hapo hapo katika hayo mawili yalizungumzwa na watu wawili ya ashuara na ad-da'wa ama ad-duat, yani ya mashairi na maduat. Maduat ni wenye kulingania, na tumepata faida mzuri kwa kuwa daya awe kama ngamia, awe kama mbingu, awe kama jabali, awe kama ardhi, kulingana na aya ambayo kwamba zilosoma. Na kazi ya dawa ndio kazi ya Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema ni Mtume. Utaka kufanya dawa, angalia vipi Mtume ilivyokuwa dawa yake ya siri, ya dhahiri. Mtume alikuwa dawa mpaka zile sura zake zilikuwa ni dawa, tabia zake zilikuwa ni dawa, maongozi yake yalikuwa ni dawa. Na leo Mwenyezi Mungu akasemaje? Wadaiyan ila Allah, yani ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah. Yani kazi yako ni daya, maana ni istimrar, yani wewe da'iyan ila Allah, na wewe pia kuwa da'iyan ila Allah siku zote, wa anta kun da'iyan ila Allah. Wewe atakawe na dawa hata nyumbani kwako, kwa mke wako pia ufanye dawa, kwa watoto wako ufanye dawa, kwa marafiki zako ufanye dawa, kwa msikiti wako ufanye dawa. Na hakuna dawa kubwa kama tabia. Mtume dawa kubwa alifanya ni zile tabia zake kwa kuwa ni mzuri. Vile dawa yake tabia zake ni mzuri, watu ndio wakasilimu. Mara nyingine Mtume alikuwa hasemi, hufanya ikawa ndio dawa. Angalia dawa moja tu ama mbili ya Mtume.
Bedu yule alokojoa msikitini, ndani ya msikiti mtu amekojoa. Hebu kadiria mahali kama hapa aje mtu akojoe, mtamfanya nini nyinyi? Si magumi atakokula na mateke, atatandikwa. Lakini Mtume, mtu aingie msikiti yake akojoe, shehe. Mtume alifanya hikma gani? Hakumtukana wala hakumkataza. Masahaba ataka kumpiga kutukana, Mtume asema mwacheni, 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 mwache akojoe. Akakojoa ndani ya msikiti. Tena kwa msikiti wa Mtume si wetu, si unuzulia, ni vijiwe tu na mchanga. Hapo ukikojoa basi utakuwa ni kichaa, kama wale walioko hapa kichaa, utakuwa ni kichaa. Wewe utakojoaje kwenye zulia? Hapa pakojolea. Lakini yeye yule aliona msikiti ni kama uwani, kwa sababu vijiwe tuna mchanga, akakuja. Basi ndio umeona hao, Basi na wale watu msikitini pia ukuona singekuwa, lakini akakojoa. Mtume akasema muacheni. Yule bwana akaachwa. Baada ya kuachwa akamaliza kukojoa. Maswahaba atakutukana, atakupiga. Mtume akasema acheni. Mtume akasema leteni ndoo ya maji. Mtume akasafisha. Angalia dawa hiyo. Mtume akamwambia chukua wewe ndoo usafishe. Mtume akasema maswahaba leteni ndoo. Katika ile ndoo ukasafishwa. Kisha Mtume akamwita akamwambia njoo bwana, kwa hisani yako hapa ni msikitini, hapastahiki kukojoa. Kama atakukojoa nenda uwani, ndio maana kukojoa. Basi pale pale sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Umeona dawa? Hakumtolea aya na hadithi, alimwambia tu hapa ni msikitini tu basi. Angalia hikma ya Mtume, kwa nini asimkataze katikati ya mikojo? Kwa sababu Mtume kamba wewe usikojoe, ule bwana angelisimamisha mikojo, na kule kusimamisha mikojo ingekuwa ni madhara kwake, kwa sababu mikojo ingelirudi ndani ya tumbo, ingeleta maradhi ya kensa. Mikojo ikibakia ndani sababisha kensa. Hiyo ndio hikma ya kwanza. Hikma pili, Mtume kama alimkataza yule bwana angetoka na huku kojoa mpaka nje, angezidi kueneza najisi. Afadhali akojoe pale pale amalize, kisha atabia kama alimkataza, wewe toka kojoa basi. Unajua mengine mkojo mwingine wa haina breki, ingetoka nao mpaka nje. Hiyo ndio dawa, tumswalie Mtume. Yule mwingine alifanywa dawa kwa kupewa tu. Nikwambia Ustadh Arif, wale maduati wataka wapewe, lakini maduati wetu wataka wao wataka watoe, wao hupewa. Kama mtu atatoa khutba nzuri hapa, khutba itapenda, mwisho ataomba. Ewe khutba atakuja mimi atatoa khutba, maaya mahadithi, mimi sinotoka sehemu fulani, nataka nipae nauli inirudishe kwetu. Ilikuwaje ukaja na huna nauli? Usingebakia kule kule tu. Ndani huna nauli, akwambia lazima hiyo ya nini? La yukallifu nafsan illa wus'aha bwana. Na tunaomba. Mtu atatoa khutba nzuri nzuri, watu watafurahi. Mwili bwana, na dawa zangu huuza. Ewe. Sasa ndio khutba dawa. Paka katika dawa kati ya dawa zake, bwana, mimi nauza dawa hii. Si dawa hii nzuri, dawa hii nimejua, haya mafuta si mafuta gani, haya si maji kutoka Urdun, si maji kutoka Jordan, si maji kutoka nini. Hii ni dawa. Khutba yake watu wasikiza khutba vizuri, kumbe ana advertise ya biashara yake bwana. Hii ni utibu maradhi 50. Kwambia dawa tibu maradhi 50 sheikh. Wewe utakubali maradhi 50. Basi kama maradhi 50 hospitali zifungwe. Kwa hospitali hakuna maradhi 50, hakuna maradhi 50 hospitali. Yeye mzee watu tena maradhi 50 kitu kama hichi. Maradhi 50 na bei yake 50,000. Mwanzo mtu anaenda sambamba baina maradhi na bei yenyewe. Hii ni yauzwa kadhaa kadhaa, hii ni sana kadhaa. Ah bwana sijui. Sasa ni dawa, ni biashara hiyo. Kutoka mwali mmoja akauza watu juisi maji ya damu huko sokoni, maji mekundu, asema jamaa juisi ni nyekundu, hii ni ya damu, hii ni ya damu. Usiku mmoja akamwendea akamwambia, shehe, kwa nini juisi ya kutia damu ipeleke hospitali? Kuna kula wagonjwa tele kule taka damu hakuna. Watu sokoni wana damu hao, wabeba mizigo hao. Nenda kule wagonjwa kule kitandani utaweka damu kununua. Mtu atatoa dawa nzuri, mwisho wa bwana, nimekuja, simekuja kuchangia msikiti, nimekuja kuchangia madrasa, nimekuja kuchangia mayatima. Kumbe Mungu hana msikiti, yeye ndo msikiti, yeye ndo madrasa, yeye ndo yatima, yeye zote yeye.
Msikiti wetu siko sehemu gani, ndani ndani, sio watakupaua, sio watakakupafurisha, sio watakufanya nini, sio msikiti na nini. Tena tunaona ajabu, mtu atoka mji mkubwa, mtu atoka Dar es Salaam enda Masange na kwingineko, aenda kuchanga msikiti. Lakini watu kulewa wenye huku sio kwenda kule. Watu wanachangia mahali msikiti, hao wenye kumchangia msikiti, msikiti wao wenyewe atakuchangia, wao kuchangia wako. Na leo wanaenda kuchangia msikiti wao wenyewe una shida, msikiti una maji, msikiti mvuja, chombea mtu akuchangia. Ama pengine utoke nchi nyingine, mtu atoke si Burundi, si Rwanda, si Kongo, apite Uganda, apite Kenya, aje ataje kuchangia msikiti. Hiyo nauli ni ngapi kutoka huko mpaka huku? Tena kumwangalia mwenyewe hata stahiki, hana sura za kuchanga. Tena utamwona na mafaili na mapicha na manini huko ndio dawa nyingine. Wengine tuona dawa, atatoa dawa mpaka atalia, sio atalia, atazimia. Basi jamaa mtazitoa kweli kweli hapo. Mtulia bwana, fanya hivi lia. Siku mimi na njaa siku 5 sijala ewe. Yaani utaona mambo namna hii, hizo sio dawa ambayo kwamba hazifai. Kama yule mmoja alitoa dawa akasema hapa watu yeye ana njaa, wengine kama kina Abu Huraira. Unajua Abu Huraira? Abu Huraira wakati mmoja alikuwa na njaa. Sasa hawezi kuomba kama ana njaa. Ikabidi akipita sahaba akamwambia Sayyidina Bakar, Sayyidina Bakar, ile aya usema nini? Ile aya. Ile Sayyidina Bakar akaenda. Ile Sayyidina Umar, ile aya usema nini? Sasa aya gani? Maudhui gani? Sijui. Kipita Sayyidina Ali, aya usema nini? Hajui. Mpaka Rasulullah, tumswalie Mtume. Rasulullah, ile aya sema nini? Mtume bwana, kuja una aya mchana la usiku. Nenda nyumbani kwanza, kuna chakula huko. Aya yako ni chakula kama wako Abu Huraira hapa. Hata takuja wakati baada ya dhuhuri nitaja kwa ustadhi, ile aya ile swali fiki basi wakati wakati fiki shikate wakati wa kula hata kuja kukuangalia wakati wa kula asema kuja kusalimia tu basi wakati huu mkose wakati salamu kwa baada ya dhuhuri. Kwa dawa ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana. Hasa bwana akaeleza dawa, akaeleza dawa, akaeleza dhuhuri, hakukaribishwa katika nyumba. Akasema sijui vipi kwamba hawa labda hula baada lasri. Akaeleza baada lasri, kana baada lasri pia hakukaribishwa, labda hula magharibi ufunga. Baada magharibi hakukaribishwa. Akisema baada ya watu wajua kuna wengine fawawe dhaifu, kuna wengine jamaa wagumu, walikuwa na njaa atakuacha tu wewe. Mpaka ishai hajakaribishwa kula. Sema la haula wala, basi akalale mwe somo mchana na usiku. Kalala msikitini pale. Muda amekuja kubishiwa siku saa 4. Bwana alhamdulillah, saa 4 chakula laletwa ile. Ile bwana Sheikh, hotuba yako nzuri sana umetuelezea Nabii Isa mwisho alipandishwa mbinguni. Sasa nakuza swala, huyu Nabii Isa kule mbinguni hula nini? Atakuja Nabii Isa nini? Maana apandishwa mbinguni, kule mbinguni ule, maana kule hakuna mavuno, kule hakuna mazao, hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe. Kule hula nini? Akamwambia fanya adabu yako. Akamwambia wewe Musa Nabii Isa hula nini mbinguni? Mimi kuanzia asubuhi mpaka sasa sijatia riziki uniulizi. Wewe niulize mimi kule, uliza mbinguni kule hula nini? Kwa dawa yataka subra. Uangalie mtume alipokwenda Taif, mtume alipigwa na mawe mpaka akatolewa damu kwa sababu ya dawa. Kisha baada ya yote nini? Akasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum. Mungu ni angalia, tumswalie mtume. Kweli wewe wapigwa mpaka umetolewa damu, utaombea msamaha utaapiza? Ngoja nikamtenge shekhe, ngoja nikamtenge mwalimu, nende mchawi, nikawaroga wale wamepiga kwa mawe. Lakini mtume asema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum, Mungu wasamehe watu wangu. Na kweli akawaombea dua. Tena angalia dua, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la. Hapo kuna tashrifi, kuna takhfifu, yani kuna tashrifu liqaumi, hiyo ndio tashrifu. Allahumma ighfir liqaumi, watu wangu, fa innahum la ya'lamun, yani hiyo ni takhfifu, kuondoshea, yani watu wangu walikuwa ni makosa hawanijui mimi. Kisha akaombea na dua Sheikh, Allahumma ighfir liqaumi, badili kuwa amewasamehe na akaombea na msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na watu wakasilimu. Kwa mtu akiwa na dawa awe na subra, ajue mitihani itapatikana, lakini wewe ikiwa huna subra huwezi kufanya dawa.
Na ufanye kwa ikhlasi. Na ndio mwanafunzi wote awe na sifa tatu: alilmu wasuluk wa da'wa. Nyinyi wanafunzi, licha walimu, mwanzo uwe na elimu usome, kisha uwe na suluku na tabia nzuri. Ile tabia ndio tosha kwa kuwa wewe ni mwema. Mtume alikuwa Safwan mpaka mwisho akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka. Hiyo ndio upande wa dawa. Haya, tumesomewa mashairi kama ilivyosomewa aya wa shuara yattabi'uhumul ghaun. Shuara iko katika sura Shuara, iko sura yaitwa sura Shuara. Wa shuara, na wale mashairi wenye kusoma mashairi, yattabi'uhumul ghauna, wafuatwa na watu ambao kwamba wapotevu. Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun, huona kila mahali, kila jangwa watoshea, waingia ndani. Wa annahum yaquluna ma la yafalun, wasema wale wasiofanya. Kuna watu ambao kama ni mashairi, kuna mashairi wa dini, kuna mashairi wa duniani, kuna shiru ulama, kuna shiru shuara. Kuna watu mashairi wanazuoni. Ndio Imam Shafi asema wala la shiru bishuara yuzni la kuntu al-yawma ash'ara min Labid, la kama mashairi mtiaji watu basi mimi ningemshinda Labid. Maana Labid alikuwa na mashairi mazuri mpaka Mtume akawa huyasema, akisema kuna neno kubwa zuri la kweli kama Labid, ala ma khala ala kullu shay ma khala Allah batil wa kullu naim la mahalata zaid. Yani kila kitu cha na Mwenyezi Mungu ni batil na kila neema zitaondoka. Akaambia la, neema zingine haziondoki. Pepo itaondoka? Pepo ni neema, haiziondoka. Mtume mwenyewe kwa hajui mashairi, lakini maneno yake mengine yalikuwa yakitoka kimashairi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema maalamnao shi'ra, Mtume alikuwa hajui mashairi, lakini masahaba walikuwa na mashairi, na shairi wa mkubwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuwa ni shairi mkubwa. Kwa hiyo katika mashairi kuna shiru shuarai na shiru ulama. Kama kina Busiri wao ni shiru shuarai, yani mashairi yao ukiangalia ile angalia mitadhakuri uone zile lugha alizotumia, kisha amekwenda mpaka marana hata tabal, yani amitadhakuri mpaka marana. Haya ndio mashairi ya Busiri. Baada ya pale ni wanazuoni, kwa sababu yale ya baada ya pale si yake, hayalingani na mitadhakuri. Yani mashairi vile wanavyoanza ndio wanavyomaliza. Sasa ile wal wasahbi haiko mwanzo kusema alhamdulillah wassalatu wassalam, ameanza mitadhakuri kumkumbuka jirani. Na Mtume alikuwa na mashairi wake kumsomea mashairi kina Kaabi bin Zuhairi, kina Sawad, kina Abdullahi, kina Hasan bin Thabit alikuwa shairi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo mashairi iko na mashairi wake, watu waathirika kwa mashairi, watu wapenda mashairi, na mashairi yako kitunga wakati wa jahilia, lakini alikuwa hawajui ni bahari gani wala bahari gani. Lakini alipokuja Khalil bin Ahmad ndio akaanza akaziweka zile bahari zaidi, kina Basiti, kina Kamil, kina Tawili, kina Khafifu, kina Wafid, yale yote ni mashairi. Na sababu ya Khalil bin Ahmad kuweka mashairi, kutunga mashairi, kwa sababu alimsomesha Sibawaihi nahwu. Sibawaihi akajua nahwu kumshinda yeye. Mwalimu amemfundisha mwanafunzi, mwanafunzi akamshinda mwalimu wake, na ndio fakri ya mwanafunzi. Wewe ukitaka kujua mwalimu ana ikhlasi ni kutoka mwanafunzi wake akamshinda kwa masomo fulani, yaani mwanafunzi akawa ayajua zaidi. Yeye kumshinda mwalimu ana fani nyingi, lakini kuna fani fulani, lakini wewe mwalimu kwa na khiana. Kuna walimu wana khiana, akwambia mtoto usimsomeshe sana bwana atakushinda. Kwa hivyo msomesha kidogo tu, ataogopa kushindwa na mwanafunzi wake. Yaani katika mwalimu kufaulu awe na sifa mbili, ashindwe na mwanafunzi wake kisha apige vita na mwanafunzi wake, ashafaulu. Mupo jamaa, wale sio wanafunzi wapige vita walimu wenu, lakini haifai. Lakini mwalimu hawezi kufaulu. Wewe kama mwalimu umesomesha, hujapiga vita hata mwanafunzi mmoja, husomesha, wacheza na wao. Leo kama mwalimu mmoja ukutukana mwanafunzi wako kushambulia, basi wewe leo umefanya kazi. Sababu yule mwalimu huwa ni jalalani. Unajua jalalani, mwenye kubwa alikufa mtupa pale, mwenye pemba tupa pale, ndio walimu hao. Walimu wakiwa naye husemwa na kama hawana akasemwa. Kwamba mwalimu mwizi, mwalimu mzinifu, mwalimu haribu watoto, yaani walimu hudharauliwa sana. Hakuna tunadharauliwa kama walimu. Walimu wachezewa sana, watu wadharau. Maana mwalimu hafai kuonekana maendeleo yoyote. Akionekana maendeleo mwalimu basi Wewe mwalimu kapiga kofia yako nzuri ile ya lamu, sio ya kuondoa, ya lamu ile. Pesa kazitoa wapi huyu? Kofia pesa kazitoa wapi? Uliva kanzu nzuri nyeupe. Mwalimu huyu ana mushkil. Basi zita ingia na Pajero hapa, wewe utapata balaa. Lakini mtu mwingine na Pajero hana shida. Muhimu ustadi tu, ustadi ataongea na kibaskili tu hapa. Hata breki hakina. Huyu ndio ustadi kweli. Uje na baskili haina breki hapa. Utapiga breki kwa mguu umeweka chini. Huyo ndio ustadi kweli. Ustadi onekane kanzu yake imekatika. Ionekane kanzu yake kama imemenya na ng'ombe kisha imetema hapo. Tena haina pasi ile, hao ndio ustadi kweli. Ambapo shora kama yenye kubeba mizigo kule Forobani kule, kofia imekatika, viatu amevaa cheupe na cheusi, huyo ndio ustadi kweli. Kiatu cheupe, kanzu nyeusi, kanzu iliko manzi wako hapo, ndio ustadi kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msinini hata salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui mambo yako Juma kuna siri gani? Mimi nikija hapa namuona Ustadh Muhammad Said AlBeidh amenisimamia zile sifa zote nne ulizozitaja ndio sifa za baba yako. Katika kazi yake watu wamezunguka na manakib yake. Mimi alifika msikiti wa Idrisa Ustadh Khattab katika Burda anasema leo hakuna anasema nitasema mimi. Hapa kwenye Burda mimi ndo ustadh amenichukua, na mimi nilipofika Mtore ile nilifika Idrisa nikasema na mimi namfuata Ustadh Khattab, leo hasemi mtu mimi. Hata jamaa akasema hey, siku zote tunasikia watu wakisema mimi sifai kusema, lakini leo Muhammad anasema mimi ndo mwenyewe. Hii mpya hii. Kwa hivyo nikaeleza subra ya Ustadh Muhammad ya hali ya mwisho kabisa na ukarimu wa hali ya mwisho kabisa. Nyinyi moja katika mlimpende ustadhi ni mkono wake, si ndio mkampenda? Kwa hivyo ustadhi alikuwa na sifa zote nne wazi wazi. Kuna mmoja namalizia hapo tu, alikuwa mpaka tukamshikia msemo, simtaji kwa jina, alfajiri anampenda shekhe lake, anakuja kumwamkia, anampenda sana alfajiri. Tukajua haji kumwamkia tu, anafuata ile mapesa anatoa Ustadh Muhammad. Nafikiri nimetimia kukamilisha, nimeitikia sana kwa bila tawfik. Mimi nampenda mjomba wangu sana, ndio Mungu kitu alichomtunukia mimi. Mimi si mwanachuoni, sijui kupiga tali, sijui kuimba, lakini nina mapenzi. Nimependa na nimependwa, alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Huyu bwana msemaji mzuri, lakini usome dua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.